Za kulinda rasilimali za nchi yetu hazijaanzwa na awamu ya tano, zimeanzwa kutoka awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere. Kuna mambo aliyafanya katika kuhakikisha rasilimali za nchi yetu zinalindwa. Yako mambo aliyafanya hata kama kunaweza kuwa na mapungufu. Awamu ya pili ya Mzee Mwinyi, yako mambo aliyafanya. Awamu ya tatu ya Mzee Mkapa, yako mambo aliyafanya. Awamu ya nne ya Mheshimiwa Kikwete, yako mambo aliyafanya mazuri. Kwa hiyo hakuna namna ambayo tutapuuza juhudi zilizofanywa na watangulizi wa Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu nao wana mchango. Hata kama leo yataonekana yalikuwepo mapungufu, lakini kwa nafasi yao walitimiza wajibu wao. Hichi anachokifanya rais, anatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo mkataba wa CCM na wananchi tukiunda serikali. Alilolifanya Rais Magufuli ambalo ndilo tunalomuunga nalo mkono, ametupeleka kwenye hatua kubwa zaidi ukilinganisha na hatua tulizozichukua mwanzoni, lakini anajenga kwenye msingi ambao ulishaanzwa na wenzake. Kwa hiyo kwa kweli tusitenganishe na kufanya kama vile waliopita ni wahalifu hivi, hapana. Mimi naamini walitimiza wajibu wao. Magufuli anatimiza wajibu wake, tumuunge mkono. Na katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukagawanyika katika mitazamo. Wapo wale wanaunga mkono 100%, wapo wale wanaopinga kwa namna wanavyowaza wao. Sasa kelele zisiturudishe nyuma, lazima tusonge mbele kwa sababu vita hii ni takatifu. Lakini tusipuuze, katika kelele nyingi kunaweza kuwa na ushauri mzuri ndani yake. Tusifike mahali tukapuuza kabisa, nadhani sio jambo jema. Hii vita ni ya kwetu wote. Nchi hii ikifaidika na jambo hili ni faida kwetu wote bila kujali itikadi zetu za vyama. Sasa tusitoboane macho, tusitupiane vijembe visivyokuwa na sababu. Ni wakati wa kuileta nchi yetu pamoja, twende tukapigane hii vita tuishinde. Kwa hiyo wapinzani na CCM na watu wengine wote kwa ujumla wetu bila kujali tofauti zetu, nadhani ni vizuri tukaungana katika hili. Tuondoe tofauti zetu, tusitafute mchawi kati yetu wenyewe, sisi tuungane. Kama vita yoyote, safari yoyote inaweza kuwa na mashimo na mabonde, kunaweza kuwa na gharama za vita hii, tukubali kuzilipa, faida yake ni kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza rais kwa kazi hii, na mimi nadhani sasa ni wakati mzuri tumuunge mkono. Kama yako maeneo ya kurekebisha, kushauri, tushauriane ili vita iishe salama.